Kipindi cha majaribu sana, kwa sababu mimi nilikuwa na mtazamo tofauti.
Mwili wa mpendwa wetu Edward Ngoyai Lowassa umekwisha ondolewa katika hospitali ya Lugalo,
Nilikuwa na mtazamo kwamba Lowassa aingie Chadema kama mwanachama kwa ajili ya kuipasua CCM ili kupunguza nguvu ya CCM, aje aongezee mtaji uliokuwepo wa UKAWA, Umoja wa Katiba wa Wananchi, mtaji uliokuwepo wa Chadema ambayo ilijijenga kupitia Movement for Change kwa muda mrefu.
uko njiani kuletwa katika ya kazi. Tuendelee kutola na burudani za nyimbo za maombolezo.
Kwa sasa tukiunganisha hizi nguvu, mgombea urais yoyote ambaye Chadema ingemsimamisha angeshindana kwa nguvu ya umma na kupata matokeo tofauti. Lakini wenzangu akawa na maoni tofauti, wakasema asimame huyu. Kwa hiyo ilikuwa kipindi cha majaribu mengi sana kwa upande wangu kama mwanasiasa. Siku pengine Mwenyezi Mungu akinijalia kufikisha umri kama wa kwake ambao amepumzika mbele yake akiwa na miaka 70 huko uzeeni, pengine naweza nikaandika kitabu ni yapi hasa ambayo yalitokea.
Tunaendelea
Lakini kwa sasa kwa kuwa bado ni mtendaji mkuu wa chama, niishie hapo tu kwamba kuna mambo mengi mazuri na mengine magumu ambayo niliyaishi katika huo mchakato wa Lowassa kuingia Chadema 2015 na uchaguzi wa 2015 na hata baadaye aliporudi Chama cha Mapinduzi CCM.
na mbalimbali za maombolezo. Wakati huo naomba tambue kuwasili kwa Mheshimiwa Frederick Sumaye, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano.
Asante sana, asante, asante.
Bwana Mnyika, kidogo mimi niseme kidogo kwamba Lowassa alipata misukosuko ya kimaisha yake katika maana ya kusemwa na nini na nini, lakini bado amekuwa ni mmoja wa Tanzania ambao amekuwa na mvuto kwa Watanzania. Ni nini siri ya hii?
Mimi na mambo mawili ambayo nayaona. Inabidi Watanzania wajue kwamba Lowassa alianza kampeni za urais toka kabla ya mwaka 95. Kwa aliingia kwenye kura ya maoni kwa mara ya kwanza na Kikwete mwaka 95, alikuwa anaitwa Boys to Men. Baada ya kutokuteuliwa na kuteuliwa Mkapa, waliendelea na hiyo safari, na ni kama walijipanga kwamba atatangulia Kikwete, baadaye pengine Lowassa atafuata.
Wakati tunaendelea na nyimbo za maombolezo kutoka studio, nitamwomba Bi Christina Shusho ajiandae pamoja na Lowassa Praise Choir jiandae.
Kwa hiyo kulikuwa na mtandao wanaitwa wanamtandao, iliendelea hilo. Kwa hiyo ilitengeneza nguvu. Kikwete alipoingia 2005 ikaendelea. Kwa hata ilipotokea ambacho Mheshimiwa Kikwete amekiita ajali ya kisiasa 2008, tayari kwa mtandao uliojengwa miaka mingi usingeweza kuvunjwa. Kipindi cha utumishi wake kama waziri mkuu, kuna mambo yalifanyika ambayo yalitengeneza mtandao wenye nguvu zaidi. Kwa hiyo huo mtandao umekuwepo na umekuwa chanzo cha kukubalika imani kwa mikakati mbalimbali ambayo imehusisha watu wengi. Lakini lingine ambayo niliona ni uvumilivu wake, kwamba pamoja na misukosuko ambayo alipata ndani ya chama chake kuanzia wakati wa kujiuzulu waziri mkuu mpaka wakati wa kura ya kutoteuliwa kwenye uteuzi, ile ndoto yake ya kutaka kuwa rais aliendelea kuwa nayo, na ndio maana akaendelea kuwa nayo mpaka akaamua kuhama kuingia Chadema, akawa na hiyo mlimbuko wa kisiasa, political flexibility. Kwa hiyo watu wajifunze vile vile kusimamia ndoto zao katika mazingira yoyote yale, na wasimamie ndoto hizo kwa haki na uadilifu.